Biblia inasema ya kuwa mwanaume anajivuniaga mwanamke mrembo.
Was okay. But the Bible says a man boasts over his wife.
Alikuwa mwanamke mrembo, alikuwa mzuri, lakini huyu mwanamke alipoitwa na mumewe akaringa, akaleta kiburi katikati ya wote.
Vashti was a beautiful woman. Vashti was a But this woman, when she was called by the husband, she could not answer. She amongst everyone.
Kwa nini analeta hichi kiburi? Kwa sababu nafasi huko sio nafasi yake.
Why is she this way? Because where she's sitting is not her place.
Nataka kukuambia baraka unayoomba sio baraka ambayo iko wazi, iko na mtu ambaye amekalia hiyo baraka.
I want to tell you this. The blessing you're asking for is not a blessing that is vacant. There is someone that is sitting on that blessing. Do not think that a blessing is just picked on the road.
Usijidanganye kama baraka inaokotwaga barabarani, lakini baraka inakuwaga na mtu fulani ambaye amekalia, na ili uipate lazima usababishe jambo lifanyike katika ulimwengu wa kiroho.
But the blessing is normally someone that is sitting on it. And in order for you to get it, you have to cause something to happen in the spiritual realm.
Mtu aliyekalia hiyo baraka atoke hiyo mahali ili wewe upate hiyo baraka.
That whoever is sitting on your blessing to move from where they're sitting so that you may have your place open.
Kwa hiyo baraka yoyote, ukimwona mtu ni mshindi, hiyo ushindi kulikuwa na mtu pale, ilibidi aombe Mungu au jambo lifanyike, ule mtu atoke ili yeye akalie kiti.
So any kind of blessing, whoever you see winning, the victory that they get had someone else. It had for someone for them to pray or something to happen for that someone to be vacated, for them.